Msikilizaji na mtazamaji wa CFM, tuko na Ado November. Hivi karibuni bwana, twende straight to the point. Hivi karibuni siku ya Jumatano mlimtangaza Steve Nyerere kuwa msemaji wa wasanii. Baada ya hapo lakini kuna maswali ambayo yaliulizwa na waandishi kwenye press kwamba Steve mnamchagua. Je, pakitokea watu wakaanza kuongea hapo itakuwaje? Mmewashirikisha? Majibu yalitoka lakini hayakuridhisha. Baada ya hapo yakatokea maswali tena nje. Wasanii walikaa wakaridhia ama nini kilitokea hasa mpaka Steve akachaguliwa?
Kila kitu kina muundo wake. Shirikisho la Muziki Tanzania linaundwa na vyama. Linaundwa na chama cha muziki wa kizazi kipya ambao ni Bongo Flava, chama cha muziki wa dansi, chama cha muziki wa rumba, chama cha muziki wa asili, chama cha muziki wa gospel, chama cha wacheza dance Tanzania, chama cha wapiga disco Tanzania, watu wa reggae producers. Kwa hiyo pia shirikisho la muziki lina bodi. Sawa? Na bodi ndio inakaa kwa niaba ya mkutano mkuu wa shirikisho. Na bodi ya shirikisho la muziki ilikaa kwa kauli moja ikampitisha Bwana Steve Nyerere kuwa msimamizi, kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, na kwamba atakuwa na ripoti kwa katibu mkuu wa shirikisho la muziki na atakuwa anaambiwa cha kusema na katibu mkuu wa shirikisho la muziki. Kwa huo ndio msimamo. Mwanachama mmoja mmoja, hawa wanaopiga kelele hawafahamu muundo, wana vyama vyao. Yaani kwa mfano Bongo Flava wanapaswa kuwa na msemaji wao kwenye ngazi ya Bongo Flava. Kwa hiyo sio kumpinga Steve. Tunataka mtu anayeweza kuunganisha miziki yote, yani dansi, Bongo Flava, rumba, injili, daraja kati yetu sisi na serikali. Tunataka daraja kati yetu sisi na chama tawala, kwa sababu sisi shirikisho hatujaje hapa kuleta tu mauzauza, tuko hapa kwa ajili ya kuunganisha nguvu baina ya serikali yetu na wanamuziki. Hatupo kwa ajili ya kusema serikali msipofanya hivi tunawafanyia hivi. Hatupo huko. Tunaiamini serikali yetu ya Mama Samia na tunaiunga mkono, na tumetafuta mtu ambaye pia naye atatuunganisha zaidi. Kwa Steve ni mtu sahihi kabisa. Na hata huo mkutano ambao unafanyika Jumatatu ni kwa ajili ya watu kutoa maoni kwamba wangependa vitu gani vifanyike. Tutayachukua yale maoni, tutayapeleka kwenye bodi. Baada ya bodi atakwenda kwenye mkutano mkuu, sio mkutano wa maamuzi. Maamuzi yalikwisha fanyika. Msemaji ni Steve Nyerere.
Jumatatu kuna mkutano kama ulivyosema kuanzia saa 3 asubuhi. Mkutano utafanyika wapi? Lakini katika mkutano agenda kubwa kabisa naamini itakuwa ni kuhusiana na Steve kuteuliwa kuwa msemaji wa wasanii. Wasanii watahoji kwa nini msanii wa filamu anaenda kuongelea muziki wa Bongo Flava ama muziki wa dance ama muziki wa Injili ama muziki wa mduara, wherever it is, ama muziki wa taarab, na asiwe msanii ambaye anatoka katika hizo nyanja ndio akawa msemaji wa muziki wote, kwa sababu maybe anafahamu chombo kikiharibika nini kifanyike, mnahitaji ukumbi wa aina gani. Lakini Steve wanamuona amebezi sana kwenye upande wa filamu. Majenda kubwa itakuwa ni kuhusu Steve kama nilivyosema. Je, wanachama ama washiriki wa kwenye mkutano wakisema Steve waenguliwe na tayari umeshamteua na unasema huo ndio msimamo, itakuwaje hapo? Uone kama patakuwa na ukinzani?
Tutayapokea maoni yao, lakini lazima kurudisha kwenye bodi na mkutano mkuu. Jumatatu sio mkutano mkuu. Swala kusema Steve amebezi kwenye filamu sio kweli. Steve anahangaika na walemavu, Steve anahangaika na watu wa mpira, Steve anahangaika na watu wa movie, Steve anahangaika na watu wa muziki. Steve ni daraja. Na kabla ya hapo ili shirikisho walikuwa walisemei popote. Yaani hawa wanaopiga kelele sio wanachama wa vyama vyao. Kwanza wajiunge na vyama vyao, wakishajiunga na vyama vyao wahakikishe kwamba kwenye vyama vyao kule wanakuwa na msemaji, wana uongozi mzuri. Ndipo sasa kupitia vyama wataingia kwenye shirikisho, watatoa maoni yao. Steve ndio anaanza kazi. Wamhukumu kwa kufanya kazi, wasimhukumu kwa aliyopita. Wote tunafahamu Steve huwa anaimba. Steve huwa anaimba, Steve anaujua muziki. Tunachohitaji ni msemaji wa kusema wanamuziki wanahitaji 1 2 3. Haji Manara hajawahi kucheza mpira popote, lakini anaufahamu mpira. Steve anaufahamu muziki. Steve ni mtu wa muziki japo ametoboa kwenye filamu. Kwa nachoweza kusema watu waache chuki binafsi na Steve. Na hawa ni watu wenye lebo zao, hawataki kuona kuna daraja la shirikisho kwenda serikali kuu, na hiyo hatutakubali.
Moja ya comment ambayo nilikutana nayo ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Alisema kwamba ana mashaka na baadhi ya viongozi waliokuwepo katika sekta ya sanaa wa serikali pia. Wewe ni kama kiongozi ama daraja kwenye sekta ya sanaa, tunaweza tukasema hivyo. Huu ujumbe ulivyouona, nini hasa kilikujia akilini? Ni kweli kuna mashaka ndani ya viongozi wanaoongoza katika sanaa ama ni mtu tu akaamua kuandika?
Kwanza nashukuru juzi Jana Diamond ameomba kujiunga na chama cha muziki wa kizazi kipya
Ambayo ni Ijumaa siku ya jana.
siku ya jana. Kwa hiyo hajawahi kuwa mwanachama. Kwa hiyo hajui vyama vinaendeshwaje. Ndio maana alilalamika kwamba serikali iangalie watu inaowateua. Steve hajateuliwa na serikali, Steve ameteuliwa na shirikisho la muziki. Shirikisho la muziki sio serikali. Ndio maana tunasema waingie kwenye vyama vyao, watajifunza kuhusu vyama na shirikisho. Hawajui, ndio maana wanaongea wanaoyaongea.
Okay, moja ya sifa kubwa ambayo katika mwaka mmoja ya Rais Samia Suluhu katika sekta ya sanaa ni kwamba kuna tayari pameshakabidhiwa ramani kwa ajili ya kujenga arena Dodoma itakayoingiza watu 15,000. Lakini tumeenda Serengeti Festival, tumejionea baadhi ya vitu. Moja ni makosa ambayo yalijitokeza wasanii kuwa wengi katika siku ya kwanza tofauti na siku ya pili. Unadhani pakiwepo na arena hii itasaidia wasanii kuandaa show zao wenyewe bila kusubiria show moja kubwa ambayo tunaisubiria sasa hivi kila mwaka tutakuwa tunasubiria Serengeti Festival, ama hii arena itakuwa inatumika tu kwenye sherehe zote zinazohusiana na masuala ya kiserikali kama Serengeti Festival na nyingine zitakazoandaliwa na serikali?
Kwanza nipongeze serikali kwa umoyo wa dhati wa kuanzisha arena Dodoma, hii Music Arena, wafungue na Dar es Salaam nyingine ya wanamuziki peke yao na watu wa filamu. Hii itasaidia watu kufanya matamasha mbalimbali. Serikali haijafanya hilo tu. Serikali imeanzisha mfuko wa sanaa ambao wasanii au wanamuziki watakuwa wanakopa kwa riba ndogo sana kufanya shughuli zao za sanaa bila masharti magumu. Serikali pia imetoa msaada kwa wanamuziki, bima baada ya kulipa milioni 2 kwa mwaka wanalipa shilingi 100,000 kwa mwaka mzima. Serikali vile vile badala ya hayo ipo kwenye mchakato wa nyumba Kigamboni za wanamuziki kukopeshwa. Kwa hiyo serikali imefanya mambo mengi. Pamoja na hilo, sheria ya hakimiliki sasa imerekebishwa, imeondoa mapungufu mengi sana. Kwa hiyo kiukweli mimi naipongeza serikali. Huu mwaka mmoja wa mama, mama anaupiga mwingi sana. Mama ni mtu sahihi kabisa, na twende na mama sasa hivi na 2025 twende na mama tena.
103.3 CFM.